Mungu kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Pastor Ezekiel kutoka huduma ya Kweli Yote Ministry. Mungu akubariki wewe ambaye unanisikiliza. Tuko hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu aliye hai. Niko hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu aliye hai, maana Biblia inasema ya kwamba aliondokea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yohana, naye huyo alienda kukaa nyikani akapata maelekezo ya kimungu kwa ajili ya kumwandalia Yesu mapito yake. Nataka nikupe neno moja linalotoka katika kitabu kile cha Efeso 3:20 kwamba ashukuriwe Mungu awezee kufanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna mambo unaomba Mungu anaenda kujibu, sio kwa sababu umeomba, anaenda kujibu kuliko ulichokiomba. Umeomba nini? Nataka nikutie katika imani na katika maombi haya ya kwamba mahali popote unapokuwa unamwomba Mungu kwa namna yoyote, whatever the case, au mahali popote unaponisikiliza duniani, amini Mungu anajibu zaidi ya unachokiomba. Ndio Biblia inasema kwamba achunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho jinsi ilivyo, maana huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo wewe huna uwezo wa kuomba kama apendavyo Mungu isipokuwa Roho wa Kristo anayekaa ndani yetu na aliyemwaga katika dunia hii yote. Huyo ndiye anayekuwa na nguvu ya kuomba kama apendavyo Mungu. Lateke sakata. Sijajua ni nini ambacho unaamini mtu wa Mungu. Sijajua ni katika situation ya namna gani ambayo unapita, lakini ninachokiamini ndilo neno la Kristo lililo hai, lenye nguvu na uweza, lenye mamlaka kuliko kitu chochote katika dunia hii. Ninataka nikuunge katika imani hii ambayo mimi pamoja na Mungu tunaamini katika haya, ya kwamba anaweza kufanya kuliko uombayo, anaweza kufanya kuliko unayofikiri. Amini pamoja nami na Mungu atakubariki. Na tunaamini kwamba Afrika, dunia nzima, Europe ambapo makanisa yanageuka kuwa baa, yanaenda kubadilika, makanisa yote yanaanza kumrudia Mungu. Angalia Amerika, watu wanabadilisha makanisa ya Kristo yanakuwa baa, lakini nataka nikwambie, after this prayer, Mungu anaenda kuigeuza dunia, anaenda kubadilisha dunia, mambo yanaenda kuibuka, mambo yanaenda kufufuka katika maisha yako. Ninakushukuru unanitazama ulioko South Africa, ulioko Angola, ulioko Zimbabwe, ulioko wapi, nchi yote ya Afrika. Mungu akakubariki, Mungu akakuinua in Jesus mighty name. Amen.